Kwisha timia saa 6 kamili kwa hapa Ulaya ya Kati, lakini saa 7 huko Afrika Mashariki. Karibu DW kwa niaba wote watakaosikika, mie ni Sudi Mnette.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Marekani na Saudi Arabia wasifu hatua ya kuheshimiwa makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Sudan. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko adokeza silaha za nyuklia kutoka Urusi kuanza kufika nchini humo. Mashirika ya haki za binadamu yaita vizuizi dhidi ya wanawake nchini Afghanistan kuwa ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Habari kamili. Jeddah. Saudi Arabia na Marekani zimebainisha hatua zilizopigwa za kuheshimu makubaliano ya kusitishwa mapigano kwa muda mfupi na mipango ya shughuli za kiutu nchini Sudan. Hata hivyo, mapigano ya hapa na pale kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF yameripotiwa saa chache zilizopita na kuathiri utulivu uliokuwepo katika mji mkuu Khartoum. Mashuhuda aidha wamesema mapigano yametokea leo katika jimbo la magharibi la Darfur, ikiwa ni siku ya nne ya mwafaka wa siku 7 wa kuweka silaha chini uliosimamiwa na Marekani na Saudia. Kwa mujibu wa taasisi ya Armed Conflict and Event Data Project, mapigano hayo yamewaua watu 1800 tangu yalipozuka Aprili 15. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya Wasudani milioni 1 wameyakimbia makazi yao. Minsk. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amedokeza kwamba silaha za nyuklia zinazotoka Urusi tayari zinapelekwa nchini humo baada ya mataifa hayo mawili kusaini makubaliano ya kupelekwa kwa silaha hizo, ingawa udhibiti wake bado utasalia kwa Moscow.
Указ о действии.
Ilikuwa ni juu ya Rais Vladimir Putin kunijulisha kuwa ametia saini amri juu ya hatua yetu ya kupeleka silaha za nyuklia Belarus. Tulikuwa tunazungumza juu ya hati maalum. Ndiyo, uamuzi ulichukuliwa ili kuendeleza kile kilichozungumzwa tu. Tulilazimika kuandaa maeneo ya kuhifadhi na mambo mengine huku Belarus. Tulifanya haya yote, ndiyo maana vichwa vya nyuklia vilianza kuhamishwa.
Возможно, я приеду, посмотрю.
Rais wa Urusi Vladimir Putin mapema mwaka huu alitangaza kupelekwa kwa makombora ya masafa mafupi nchini Belarus katika hatua inayochukuliwa kama onyo kwa mataifa ya magharibi yanayoongeza usaidizi wa kijeshi nchini Ukraine. Mpinzani wa Lukashenko Sviatlana Tikhanovskaya amelaani hatua hiyo na kuyaomba mataifa washirika kuchukua hatua ya kuzuia. Islamabad. Mashirika ya kimataifa ya utetezi wa haki za binadamu ya Amnesty International na International Commission of Jurists wametoa ripoti ya pamoja inayotaka uchunguzi wa vizuizi vya Taliban dhidi ya haki za wanawake na wasichana nchini Afghanistan. Ripoti hiyo iliyopewa jina Vita vya Taliban kwa Wanawake, uhalifu dhidi ya ubinadamu wa unyanyasaji wa kijinsia nchini Afghanistan, ilinukuu sheria ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC inayoorodhesha unyanyasaji wa kijinsia kama uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ripoti hiyo imeelezea juu ya vikwazo vikali vilivyowekwa na Taliban kwa wanawake na wasichana baada ya kurejea mamlakani Agosti 2021, wakati wanajeshi wa Marekani na NATO kuondoka nchini humo baada ya miongo 2 ya vita. Aidha, imewashutumu Taliban kwa kuwalenga wanawake na wasichana walioandamana kwa amani kwa kuwaweka kizuizini, kuwatoesha kwa nguvu na kuwaweka chini ya ulinzi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Mwasisi wa kundi la mrengo mkali wa kulia la Oath Keepers nchini Marekani amehukumiwa kifungo cha miaka 18 jela kwa tuhuma za kuchochea uvamizi kwenye bunge la nchi hiyo mnamo Januari 6 mwaka 2021. Hukumu hiyo ni kubwa zaidi kuwahi kutolewa kwa washitakiwa wa uvamizi huo. Miongoni mwa washitakiwa 1,000, Stewart Rhodes alidaiwa kulielekeza kundi lake lililokuwa na silaha kwenda Washington na kufanya vurugu kwa lengo la Kumzuia Joe Biden kuwa rais. Jaji Amin Mehta alipokuwa akitangaza hukumu hiyo alisema njama za uchochezi ni miongoni mwa uhalifu mbaya zaidi ambao Marekani anaweza kufanya. Hukumu hiyo hata hivyo haikufikia malengo ya ombi la serikali la miaka 25, ingawa Jaji Mehta alikubaliana na hoja juu ya mpango wa Oath Keepers waliokuwa wakimuunga mkono aliyekuwa Rais Donald Trump wa kufanya vurugu. Na hatimaye New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema walinzi wa amani wanaendelea kufanya kazi katika maeneo yasiyo na amani, huku akiwasifu zaidi ya walinda amani 4,200 walioyatoa maisha yao wakiwa kazini. Guterres amesema hayo katika maadhimisho ya miaka 75 ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa tangu umoja huo ulipotuma jeshi la kwanza la kulinda amani mwaka 1948. Kwenye maadhimisho hayo, Guterres aliwaomba mamia ya maafisa na wanadiplomasia kukaa kimya ili kuwakumbuka walinda amani hao, na baadaye aliwakabidhi medali kwa niaba ya wahanga hao waliokufa katika mataifa 39 mnamo mwaka 2022. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Msikilizaji, kwa muda huu utasikia vita vya Urusi na Ukraine. Urusi imeanza kupeleka silaha za nyuklia huko Belarus. Tathmini ya mwanzo inaonyesha kuna ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Sudan, na wizara ya afya ya Zanzibar imewafutia leseni madaktari wake wane kwa madai ya uzembe. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, la muhimu, baada ya kutusikiliza kwa dakika kadha, ututumie ujumbe mfupi kwenye ukurasa wetu wa Instagram na ule wa Facebook. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema kuwa Urusi tayari imeanza kupeleka silaha za nyuklia za kimkakati nchini Belarus baada ya viongozi wa nchi hizo mbili kutia saini makubaliano juu ya silaha hizo hapo jana. Wakati huo, mashambulizi ya maroketi ya Urusi yameilenga hospitali katika mji wa Dnipro katikati mwa Ukraine yakaua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine 15. Daniel Gakuba anaarifu zaidi katika ripoti ifuatayo.
Kupelekwa kwa silaha hizo za nyuklia nchini Belarus kumethibitishwa na kiongozi wa kiimla wa nchi hiyo Alexander Lukashenko, ambaye pia amesema uamuzi juu ya idadi ya silaha hizo na mahali zitakapowekwa umekwisha afikiwa bila kutoa maelezo ya ziada. Alipoulizwa na mwandishi wa habari iwapo makubaliano yaliyosainiwa jana baina yake na Vladimir Putin yalikuwa juu ya kile ambacho tayari kipo, Lukashenko amejibu ndiyo.
Да, принято решение в развитии того, что сказано было устно.
Ndiyo, uamuzi ulichukuliwa kujengea juu ya kilichosemwa kwa mdomo.
Нам надо было подготовить там места хранения и прочее, прочее.
Tulitakiwa kutayarisha mahali pa kuzihifadhi silaha hizo na zana nyingine nchini Belarus.
Мы все это сделали, поэтому началось перемещение хранения и прочее, прочее.
Hayo yote yalifanyika. Ndiyo sababu zoezi la kuhamishwa vichwa vya makombora ya nyuklia limeanza.
Мы все это сделали, поэтому началось перемещение ядерных боеприпасов. Возможно, я приеду, посмотрю.
Ingawa Lukashenko hakubainisha zitakapowekwa silaha hizo, taarifa za awali zinasema zitapelekwa karibu na mpaka wa Poland. Katika taarifa nyingine juu ya mzozo huu wa Ukraine, mwanasiasa wa Urusi anayemuunga mkono kwa dhati Rais Vladimir Putin, Dmitry Medvedev, amependekeza njia tatu za kusuluhisha mgogoro uliopo kati ya Urusi na Ukraine, akisema kwa maoni yake njia bora ni kuivunja Ukraine aliyoita taifa linalokufa katika sehemu mbili, ya mashariki ikimezwa na Urusi na ile ya magharibi ikienda upande wa Umoja wa Ulaya. Kupitia wazo alilolinadi katika ukurasa wake wa mtandao wa Telegram, Medvedev amesema kila mzozo humalizika kupitia majadiliano na huo ni ukweli usiopingika, akiongeza lakini kuwa wakati wowote utawala wa sasa wa Ukraine utakaposalia madarakani hilo halitowezekana. Kauli yake hiyo iliyonukuliwa na shirika la habari la Urusi TASS leo Ijumaa inajiri wakati Urusi ikikishambulia kwa maroketi kituo cha afya katika mji wa Dnipro ulio katikati mwa Ukraine. Mtu mmoja ameuawa na wasiopungua 15 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo, ikiwa ni kwa mujibu wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemwonya Rais Vladimir Putin wa Urusi dhidi ya kuweka mzozo huu wa Ukraine katika mkwamo wa milele katika maeneo yaliyonyakuliwa na Urusi. Kupitia maoni yake yaliyochapishwa katika gazeti la Köln Stadt Anzeiger la hapa Ujerumani, Kansela Scholz amemtaka Putin kuelewa kuwa suluhisho la kudumu ni lile linalotilia maanani maslahi ya kila upande na kwamba sharti la kwanza kwa suluhisho hilo ni Urusi kuondoa wanajeshi wake kutoka ardhi ya Ukraine. Hata hivyo, kiongozi huyo wa serikali ya Ujerumani amejizuia kutoa tamko juu ya hali ya rasi ya Crimea, akisema si jukumu la Ujerumani kuiamlia Ukraine juu ya namna inavyotaka kusuluhisha mzozo wa mipaka yake.
Ni Daniel Gakuba huyo. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani imesema mpango wa kuratibu usitishwaji wa mapigano nchini Sudan umegundua uwezekano wa ukiukwaji wa makubaliano hayo mnamo Mei 24, ikiwa ni pamoja na utumiaji wa makombora, ndege za kijeshi, ndege zisizokuwa na rubani na kushuhudiwa kwa kiwango cha mapigano katika miji kadhaa kama Khartoum na Darfur. Hawa Bihoga na taarifa hiyo.
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Matthew Miller amewaambia waandishi wa habari kwamba Marekani imeendelea na mazungumzo ya faragha na pande zote mbili za mzozo huo na kuongeza kuwa Washington haitasita kutumia zana zote zilizopo ili kuwawajibisha wahusika. Mapigano ya hapa na pale kati ya jeshi la Sudani na kikosi cha wanamgambo yameshuhudiwa hadi Alhamisi na kusababisha hali ya utulivu katika mji mkuu Khartoum kutetereka na kuongeza hatari ya makubaliano ya usuluhishi ya wiki moja kuvunjika, huku wasiwasi ukiongezeka juu ya mzozo wa kiutu. Miller amewaambia waandishi wa habari mjini Washington kwamba taarifa za uratibu wa kusitisha mapigano zimethibitisha kwamba mashambulizi ya anga na mapigano endelevu yameshuhudiwa katika eneo la viwanda la Khartoum pamoja na mapigano huko Zalingei katikati mwa Darfur, na kusisitiza hawatasita kuchukua hatua zaidi hata kuweka vikwazo ikiwa tu makubaliano hayatadumishwa.
Do not believe, and we have made clear,
Hatuamini na tumeweka wazi kwa majenerali wote wawili kwamba hakuna suluhu ya kijeshi katika mzozo huu. Tutaendelea kushirikiana na pande zote kwa faragha ili kuwalazimisha kuheshimu hali hiyo. Tutashirikiana na washirika wetu katika eneo hilo, na kama nilivyosema, hatutasita kutumia zana zote zinazopatikana kwetu kuwawajibisha ikibidi.
hold them accountable if necessary.
Usitishaji huo wa mapigano ulioratibiwa na Saudi Arabia na Marekani uliofikiwa baada ya wiki kadhaa za vita huko Khartoum na milipuko ya mapigano katika maeneo mengine ya Sudan ikiwemo eneo la magharibi mwa Darfur ambalo ni tete kiusalama kwa muda mrefu. Mapigano hayo ambayo yalijikita zaidi katika mzozo wa madaraka kati ya jeshi la Sudani na kikosi maalum cha wanamgambo yamezidisha mzozo wa kibinadamu na kuwalazimu zaidi ya watu milioni 1.3 kuyakimbia makazi yao, ikiwa ni pamoja na zaidi ya 840,000 ambao wametafuta hifadhi maeneo salama ndani ya nchi na wengine zaidi ya 250,000 walivuka mpaka hadi nchi jirani, hii ikiwa ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, mashirika ya kiraia ambayo yanakadiria kuwa huenda idadi ya waliopoteza maisha ikaongezeka, huku yakisisitiza kwamba takribani watu 3530 walijeruhiwa katika mapambano hayo ya kuwania madaraka katika taifa hilo masikini la kusini mwa Afrika.
DW tunavuma kwa kishindo.